Hello, habari yako? Welcome to my YouTube channel. Kama ni mara yako ya kwanza kuingia katika channel yangu hii, basi usiache kusubscribe kwanza kabla hujatizama video yoyote. Usiache kusubscribe kwenye kitufe chekundu hapo kimeandikwa neno subscribe. Utakuwa wa kwanza kila napoposti video mpya. Na leo naenda kuwafundisha namna ya kutengeneza saladi. Saladi nzuri ambayo unaweza ukala nyumbani na familia yako, ukapika chakula chako then ukatengeneza pembeni saladi yako kwa ajili ya kushushia pamoja na chakula chako. Kwa kwanza nitaanza na kuwaonyesha mahitaji yangu ambayo nimeandaa kwa siku ya leo ili kuweza kutengeneza saladi nzuri yenye testi na yenye ladha nzuri. Hapa nina cabbage ambayo nimeshaiandaa, nimeshaikatakata, nimeshaiosha na niliikausha pia. Lakini pia nina karoti hizi hapa nilishazikatakata vipande na size ninayotaka mimi. Alafu nina pilipili hoho hii hapa nimeshaikatakata nayo. Nina tango, nimechukua tango nusu kulingana na wingi wa kabeji yangu. Alafu nina vitunguu maji. Hivi vitunguu maji nimeviosha nikatoa ule ukali kwa sababu salad inatakiwa iwe na taste nzuri. Alafu unajua kitunguu kikishakuwa kwenye mboga huwa kinazidi nguvu. Kwa hiyo nimekiosha ili kupunguza makali. Halikadhalika nina mayonnaise yangu hii hapa American Garden natumia. Alafu nina limao langu nilishalikamua hili hapa pamoja na vinega yangu. Alafu pia nitakuwa na pilipili mtama. Kwa hiyo haya ndo mahitaji yangu kwa siku ya leo. Fuatilia video hii ili uweze kujifunza. Naamini utaweza kujifunza na utafurahia mwenyewe. Karibu sana. Hatua ya pili, naenda kuchanganya viungo vyangu ambavyo nilikwisha viandaa. Hii kama nilivyowaambia ni cabbage, kwa nitamimina karoti yangu umuhumu. Baada ya kumimina karoti, nitakuja nitamimina pilipili hoho, pilipili mboga hii kwa jina jingine unaweza ukaita hivyo. Nitakuja nitamimina matango yangu kwa pamoja, na mwisho nitakuja kumimina vitunguu vyangu kama ambavyo video inaonyesha. Kama mchanganyiko wangu huu ambavyo unaonyesha hapa, tayari nimekwisha changanya. Nitakoroga kwa pamoja sasa ili kuleta mchanganyiko mzuri. Nitachanganya kwa pamoja kuleta mchanganyiko wangu ili uweze kutokea vizuri. Taratibu nitachanganya. Mchanganyiko wangu tayari uko tayari kama ambavyo unauona kuwa hapa. Hatua ya pili tunaenda kuchanganya mayonnaise yetu, kisha tutakuja kumix kwenye mchanganyiko wangu wa pili huu hapa, ambapo nina mayonnaise hii hapa, nimeiweka vijiko vitatu kulingana na wingi wa saladi yangu. Alafu nina vinega yangu naenda naimiminia humo kidogo tu. Nimeweka kidogo kwa sababu naweka na limao. Maji yangu ya limao nayo nitachota kidogo tu, nitachanganya humo humo. Alafu hapa sasa nina pilipili manga, nina sukari kidogo na nina chumvi pia. Nitaenda nitachanganya kwa pamoja. Nitachanganya kwa pamoja. Chumvi nimeweka kiasi kulingana na wingi wa kabeji yangu. Hivyo tayari. Alafu naenda kuchanganya huu mchanganyiko kwa pamoja, kuhakikisha kwamba vyote vimechanganyikana kwa pamoja.
Unavyoona video inavyokuonyesha, nimehakikisha vimechanganyikana kwa pamoja. Hapa nitakuja nitavuta saladi yangu. Saladi yangu ilikuwa tayari kama hivi ambavyo inaonyesha. Kwa hiyo huu mchanganyiko nitakuja nitamiminia humu kwenye saladi yangu. Wote huu nitaumiminia humu kwenye saladi yangu, alafu nitachanganya vyote kwa pamoja. Vyote kwa pamoja nitachanganya humu. Unaweza ukaona mayonnaise ni ndogo, lakini nikichanganya kwa pamoja italeta mchanganyiko mzuri tu na wenye ladha nzuri. Baada ya hapo nitaanza kuchanganya taratibu kwa pamoja ili vyote viweze kupata huu mchanganyiko wa pili kwa ajili ya kuleta ladha nzuri. Taratibu nitachanganya kama ambavyo video inaonyesha. Mchanganyiko wangu ni huo, naendelea kuchanganya kwa pamoja. Umeona imeleta na maji maji kidogo, kwa sababu kumbuka nimeweka limao, nimeweka vinegar, plus mayonnaise yenyewe. Kwa kamchuzi kakiushikaji lazima katokee. Kachumbari yangu ni hii. Hii kachumbari ili iwe tamu, unatakiwa iweke kwenye friji, uifunike kisha uweke kwenye friji kwa muda wa kuanzia masaa 2 na kuendelea. Inategemea chakula chako ulichopika unataka kukila kwa muda gani. Kuna wengine wanaweka mpaka masaa 4, wengine wanaweka masaa 8, mwingine masaa 12. Kwa hiyo the more inavyozidi kukaa kwenye friji ndipo inazidi kuwa tamu. Yeah, look at this. Look at this cabbage. Look at this. Oh my gosh. Look, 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 look. So sweet, so smooth. Ni nzuri I say. Hapa naenda kuiweka kwenye friji. Mimi nitaweka kwa muda wa masaa 2 kwa sababu naamini mpaka masaa 2 chakula changu kitakuwa kimekwisha iva. Kwa masaa 2 itakuwa imeshalainika vizuri na imekuwa tamu zaidi. Na hii ndo kabeji yangu jamani, ni nzuri sana. Usiache kusubscribe channel yangu kwa ajili ya kupata video nyingi kila siku, kila ninapoposti uwe wa kwanza kuona. Ukiwa na swali lolote kuhusiana na video hii, basi usiache kucomment hapo chini, usiache kulike, lakini pia usiache kushare na mwenzio ili naye aweze kujifunza vitu vizuri. Jifunze na mwenzio ili naye aweze kupata mambo mazuri. Hiyo unaweza kukala na kitu chochote. Tizama. Tizama jamani inavyovutia. Tizama inavyovutia. Sasa naenda kuifunua saladi yangu nilikuwa nimeweka kwenye friji. Kama ambavyo niliwaambia kwamba nimeweka kwenye friji, kwa hiyo nilifunika na lailoni. Naenda kuifunua vizuri. Cheki kitu kilivyo bomba. Kitu kitamu kinavutia. Yes, and this is my salad. And this is my final look of my salad. You see, imelainika. Basi na huu ndo muonekano wangu wa mwisho wa saladi yangu. Ni nzuri kwa kweli, alafu ni tamu, alafu ina ladha. Karibu sana kwenye channel yangu, usiache kusubscribe,